Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kukemea ubinafsi, alafu umimi na makundi ndani ya CCM. Katika kikao cha halmashauri kuu maalum ya CCM kilichofanyika wilaya ya Serengeti mkoa Mara, Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, ametoa tahadhari na kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinakemea vikali umimi, ubinafsi na makundi ndani ya CCM ili kuimarisha uimara, umoja na umadhubuti wa CCM. Akieleza kwa kina swala hilo, ndugu Humphrey Polepole anasema umimi, ubinafsi na makundi ni kinyume na katiba, kanuni na taratibu nzuri za CCM, na kuwa ndani ya CCM makundi hayana nafasi, hususan katika kipindi hiki ambacho mwelekeo wa CCM ni kushughulika na utatuzi wa shida za wananchi. Aidha, Polepole amewataka wana CCM na viongozi wa kuwa wamoja, kushikamana, kushirikiana na kupendana ili CCM izidi kuwa imara na iendelee kuwa hudumia wananchi ipasavyo. Chama hiki ni kikubwa kuliko mtu mmoja. Hatuwezi tukaruhusu tabia za hovyo ambazo tumezikataa, tabia za makundi. Hata ndugu Magufuli, mwenyekiti wetu mpendwa, hapendi makundi kwa sababu makundi hayatujengi na yanadhoofisha umoja wa chama chetu, anasema Polepole. Wakati huo huo, Polepole amewapongeza sana viongozi wote wa CCM kwa kufanikisha kupatikana kwa ushindi wa CCM wilaya ya Serengeti, ambapo CCM imepita bila kupingwa kwenye nafasi ya ubunge na udiwani na kuwa nafasi nzuri zaidi ya kuongoza halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Aidha, ndugu Polepole akiambatana na viongozi wa CCM wilaya na mkoa wakiongozwa na ndugu Samuel Niboye, mwenyekiti wa CCM mkoa Mara, wamekagua eneo la ujenzi wa chujio la maji magumu katika bwawa la Manchira, ambapo ndugu Polepole pamoja na viongozi wa CCM wamesikitishwa sana na namna ambavyo mradi huo unavyosuasua licha kwa serikali ya CCM imekwishaweka fedha ya kutosha kwenye mradi huo. Ndugu Magufuli, mwenyekiti wetu wa CCM, alipofika hapa mkoa Mara na wilaya ya Serengeti, maelekezo yake yalikuwa mradi huu ukamilike mara moja ili wananchi wapate maji safi na salama. Tumesikitishwa na kusuasua kwa mradi huu. Tunahitaji Wizara ya Maji ije hapa Serengeti ifuatilie na itoe majibu kuhusu mradi huu na ni lini maji safi na salama yatapatikana, Polepole amesisitiza. Huu ni mwendelezo wa kazi za chama ndani ya CCM, kazi za chama nje ya chama ndani ya jamii katika uimarishaji wa CCM na kuisha dhana ya chama imara kujenga serikali imara. Taarifa hii imetolewa na idara ya itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM inayohusu namna ambavyo CCM inaendelea kukemea umimi, ubinafsi na makundi ndani ya chama, lakini kidogo wakagusia kuhusiana na kupita bila kupingwa katika lile jimbo la Serengeti. Ikumbukwe kwamba pale Serengeti mbunge wake alikuwa ni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye alijiuzulu na kisha CCM akamrejesha kuweza kuwania jimbo lile, lakini taarifa ambayo tunaipokea sasa hivi ni kwamba amepita bila kupingwa, kwa hiyo anapeta. Mwisho wa siku sasa tusubirie tumuone akikula zake kiapo na aendelee kuwatumikia wananchi katika kipindi chake cha miaka miwili ambacho kimesalia kufikia 2020 kabla ya kwenda kukutana na uchaguzi mkuu mwingine wa kitaifa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.